Bado tupo na knockout ya mama. Hii ni kutokana na kazi ambazo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan amekuwa akizifanya kwa ufanisi mkubwa sana. Tunayaona mazuri mengi mama yetu anayoyafanya. Mama yetu huyu amekuwa ni mwanamichezo namba moja. Hamasa kubwa ameiweka kwenye upande wa michezo, sisi sote ni mashahidi wa hilo. Lakini si michezo tu, pia amekuwa ni msimamizi mzuri sana kwenye kuliendesha taifa letu hili. Mafia Boxing Promotion tarehe 28 katika huu ukumbi wetu wa Magomeni sokoni hapa City Center hapa, kutakuwa na mapambano ya ushindani yenye nguvu ya hali ya juu kabisa. Sisi Mafia Boxing Promotion nafikiri wote ni mashahidi, tumekuwa tukiandaa haya mapambano kwa muda mfupi mfupi. Tuna target zetu sisi kama Mafia Boxing Promotion. Mabondia hawa lazima wafike mahala ambapo tunataka wafike, na hawawezi kufika kama hujawaandalia mapambano kama haya. Bondia anaweza kukaa miaka 2 ya pigano, vipi anafikia malengo yake? Kwa hiyo ili wafike ambapo wao wanataka kufika au Mafia Boxing Promotion inataka kufika, lazima tuhakikishe kwamba tunawatafutia mapambano mabondia ili kufika kule ambapo wao wanataka kufika. Ndio maana kuna mapambano haya tumeandaa back to back. Kwa hiyo kila baada ya miezi 2 au miezi 3 mapambano yataandaliwa hapa. Kwa hiyo tarehe 28 mwezi huu wa pili mwaka huu, Ijumaa hii inayokuja, Mafia Boxing Promotion tutakuwa na mapambano ya nguvu ya kimataifa na ya ndani vile vile. Tarehe 27 siku ya Alhamis tutakuwa na tukio la upimaji uzito hapa hapa kwenye ukumbi wetu. Tarehe 27 siku ya Alhamis kutakuwa na tukio la upimaji uzito hapa hapa kwenye ukumbi wetu. Kwa hiyo wageni wataanza kuingia leo usiku. Wageni tutaanza kuwapokea leo usiku na wengine wataingia kesho asubuhi Mwenyezi Mungu akipenda, tayari kabisa kuelekea tarehe 28 mwezi huu wa pili. Kwa hiyo ndugu wa Tanzania kwa ujumla tunawahabarisha tarehe 28 tufike kwa wingi kabisa kuja kuwasupport vijana wetu hawa, tuonyeshe uzalendo bila kuangalia anayepigana nani. Tazama Utanzania, usiangalie nani anapigana, tuweke Utanzania mbele. Mafia Boxing Promotion tumekuwa tukitoa nafasi hizi kwa mabondia ambao hawako ndani ya Mafia Boxing, ambao pia wako nje ya Mafia Boxing Promotion, ni kuwasupport ndugu zetu hawa. Watu wana vipaji, wana talent nzuri sana, lakini wako nje hawapati fight. Tukaona kuna haja ya kuwasupport, ndio maana tumechanganya, na hii itakuwa endelevu. Usiangalie nani anapigana, tazama huyu ni Mtanzania mwenzangu, lazima nimsupport kwa kila hali, ili mradi tu ndugu yangu huyu aweze kushinda na aweze kufikia malengo. Kutakuwa na zoezi la utoaji wa gesi, kutakuwa na zoezi la utoaji wa majiko yale ya gesi kwa ajili ya kupikia. Kwa hiyo tutatembea maeneo haya sokoni, kina mama hawa wanaofanya biashara za chakula hapa, hata wengineo katika maeneo haya ya karibu, mabondia wetu hawa watatembea kugawa majiko ya gesi. Nini maana yake? Ni ile ile ambayo mwanzo nilizungumza awali. Mheshimiwa Rais mengi ameyafanya, na yeye alikuwa au sio alikuwa, mpaka hivi sasa anahamasisha Watanzania kuweza kutumia nishati safi ya gesi. Mafia Boxing Promotion tukaona ipo haja vile vile ya kumuunga mkono Mheshimiwa Rais, sawa, katika kuhamasisha Watanzania kutumia nishati safi ya gesi. Kwa hiyo na sisi Mafia Boxing Promotion tarehe 27 tutamuunga mkono Mheshimiwa Rais kwenye kuhamasisha Watanzania kutumia nishati safi ya gesi kwa kutoa majiko ya gesi maeneo haya ya karibu. Kwa hiyo pia tutakuwa na hilo zoezi, mbali ya upimaji uzito na face off, kutakuwa na zoezi hilo tarehe 27 mwezi huu wa pili, siku ya Alhamisi.
Kwa mwanzo tulikuwa tuna dhana ya kwamba ngumi watu wanaumizana tu, lakini pia ngumi ni enjoyment, refreshment. Watanzania na watu wengi wana kazi nyingi sehemu mbalimbali, wana mawazo, stress na vitu kama hivyo, lakini nataka nikwambie, ukija kuangalia ngumi, kama hujawahi kuangalia ngumi, tarehe 28 ni opportunity nzuri ya kuja katika ukumbi huu wa Magomeni kuja kutazama ngumi. Cha kwanza nikuhakikishie ni kwamba utakuwa ni burudani. Unanielewa bwana? Kuna burudani nyingi ambazo zinapatikana. Ni wapiganaji mabondia. Ngumi ni mchezo kama michezo mingine, lakini ni ajira kwa vijana. Kwa hiyo unapotoka nyumbani kuja kutazama mchezo huu, unakuja kusapoti vijana wa Kitanzania ambao wameamua kutoa muda wao, nafasi yao kutumia mchezo huu wa ngumi kama ajira kwao. Kwa hiyo indirect au direct utakuwa una support vijana wa Kitanzania katika kazi zao ambazo wamekuja wanazifanya. Kutumia nafasi hii fursa kujiondoa katika hali ya kiuchumi ya kutoka chini na kwenda juu. Lakini kikubwa ambacho mimi nataka nikiseme na nipongeze kwa serikali ya awamu ya sita chini ya rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan, kwa maana Mafia Boxing imeanzishwa na imeweza kuimplement vitu vingi katika ngumi, lakini tusingekuwa na support nzuri kutoka kwa rais wetu na serikali yake, maana yake mchezo huu hapa leo usingefika au usingeonekana kwa ukubwa ambao sasa hivi unao.
Tarehe 28 ni siku pekee ambayo imeandaliwa na imepewa kipaumbele kwa tukio ambalo litakuja kutokea Magomeni. Mimi ninachowaahidi tu watazamaji na Watanzania wajitokeze kwa wingi siku ya tarehe 28, kwa sababu tunakwenda kufunga mwezi kwa aina ya kipekee na vile pia vile vile tunaikaribisha Ramadhani kwa namna yake ya kipekee zaidi. Kwa hiyo watu watoke majumbani kwao waje kushuhudia mchezo mzuri siku ya tarehe 28.
Mimi nachoweza kusema kwamba niko fiti, niko safi kabisa, yani kwamba kama mnavyoona kwamba hata fight ingekuwa kesho moto ule ule. Nachoweza kuahidi tu Watanzania na wapenzi wa mchezo wa ngumi, tarehe 28 siku hizi kupiga nimeacha, nachoweza kuahidi siku hizi na bonda. Kwa naomba usiku wa tarehe 28 msogee kwa wingi sana, mje muangalia kwa nini siku hizi sipigi na bonda, ndio mtaona siku hiyo. Karibuni sana.
Na mimi naahidi na nawaahidi wa Tanzania nitaendeleza nilichokuwa nakifanya na kwa zaidi, yani nitaendeleza kwa ukubwa zaidi, kwa sababu sasa hivi napata muda mzuri wa kufanya mazoezi, sina stress zozote. Kwa hiyo watarajie kile ambacho wamekiona mwanzo, mwendelezo utakuwa ule ule. Nachoweza kuahidi na kuambia Watanzania kwamba tarehe 28 wajitokeze kwa wingi kuja kushuhudia masumbwi. Tunacheza ngumi kufurahisha watu na watu watakuja kufurahi siku hiyo. Kwa hiyo mje kuangalia boxing iliyokwenda shule bila, yani mtakuja kuangalia boxing ambaye hata ukikaa nyumbani siku ukisikia bwana mtu fulani anacheza au mabondia wa Mafia Boxing wanacheza, utaline lazima ukate tiketi uje kuangalia boxing. Kwa hiyo tunawakaribisha sana mje ndani ya Magomeni kuja kuangalia fight tarehe 28 inshallah.
Mimi niwaambie tu ukweli, huu mchezo, lakini mchezo huu ni hatari. Tarehe 28 mimi na imani tumekaa kambi, tumefanya mazoezi ya kutosha, tuko sawa. Tarehe 28 ukiwa na roho nyepesi, baki nyumbani, angalia Wasafi TV. Ukiwa na roho ngumu, tunakukaribisha. Yaani anapigwa mtu, anainuliwa mtu, afile munu asijali munu. Asanteni sana.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwanza ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa nafasi kubwa ya Mafia Boxing Promotion kwa kunipa nafasi nyingine kucheza international fight. Kikubwa sina mengi, maandalizi mazuri dhidi ya timu yangu Knuckles Kempo pamoja na kocha wangu la Majaa. Tukutane tarehe 28.